Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Yes, mara pub kwenye dimba la Benjamin William Mkapa tumekutana na Ali Yanga, shabiki wa Yanga ambaye mara nyingi unamuona kwenye mechi za Yanga hapa Benjamin William Mkapa. Siku tukimkuta kwenye mechi ya Simba tunaweza tukashangaa hapa, lakini kawaida ya mashabiki. Mambo vipi?
Fresh.
Shwari kabisa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Mbona mapema sana kwenye dimba leo?
Lazima iwe mapema kwa sababu hii timu siku ambayo inacheza kwetu sisi inakuwa kama sikukuu. Kwa hiyo tunatamani tuje hata asubuhi. Kwa sababu inakuwa sikukuu, tunakuwa tuko off. Hata kama ulikuwa na kazi na bosi, bosi anakuambia bwana leo Yanga anacheza, wewe nenda, kazi zangu zitaenda.
Sawa sawa. Yanga leo anaingia dimbani, tumeona mchezo wa 16. Yanga ameweza kupata bao 3-0. Lakini mashabiki wa Yanga mmekuwa sio kifua mbele sana kutokana na Msimbazi. Wekundu wa Msimbazi wameweza kumtia mtu goli 5. Mmekuwa mkijificha sana sasa hivi. Matokeo yenu myaamini?
Hizo goli 5 washinde goli 100, sisi kwetu sidhani kama zitatukosesha furaha kwa sababu wao ndugu zetu wanagombania nafasi ya tatu. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi haitudisturb kitu chochote, hata washinde goli 100. Sisi Mayele akishinda goli moja tu inakuwa gunzo Tanzania mzima kuliko wao wakishinda hata goli 7. Kama tulivyosema toka mwanzo kwamba sisi sasa hivi lengo letu kwamba msimu huu tukichukua ubingwa, atakayeshika nafasi ya tatu ndo tunamkabidhi kombe. Kwa hiyo waendelee kupambania, tuna zawadi zao.
Kwa maana kwamba anayeshika nafasi ya tatu na mkabidhi kombe, maana yake ni nini?
Si unaona watu wanapigana wanacheza mpaka dakika 180. Kwa hiyo waendelee kupigana vizuri, waendelee kucheza vizuri kwa usalama. Kuna zawadi da Yanga Afrika tunataka tuwape. Kwa hiyo atakayeshika nafasi ya tatu, akishika Kolo sawa, akishika Azam tunawapa kombe, kwa sababu nafasi ya kwanza hawa wataisikia kwenye bomba tu.
Sawa sawa. Mchezo wa leo na Coastal Union wategemea utakuwa ni mchezo aina gani? Coastal wamesema kwamba iwe mvua iwe jua, kivyo vyote leo wanaenda kuwini hii mechi.
Iwe jua iwe mvua, hiyo slogan ilianza kwetu sisi. Kwa hiyo kama wanatusaidia kutusupport sawa, sio kesi. Lakini yote kwa yote unapokutana na Yanga Benjamin Mkapa tunavichukua vyote, kwa sababu si ndio timu mwenyeji, timu mwenyeji ndio anachukua mapato. Kwa hiyo tunachukua hela, tunachukua na pointi 3. Walisema wengi sana kwamba wanaweza kuchukua pointi 3 kwa Yanga, lakini mwisho wa siku walivyokuja Lupaso umeona kilichotokea. Kwa hiyo ni maneno tu hayo ya kutaka kutubabaisha bwege sisi, kutaka kutoa mchezoni. Yanga iko imara sana kuliko hata ambavyo wanavyofikiria wao. Huwezi tu kukaa tu kwenye media huko kwenye mitandao ukasema kwamba unaenda kuchukua pointi 3 kwa Yanga. Haiko hivyo. Lazima ujipange, na hata ukijipanga hamna utaacha pointi 2, moja tutagawana pointi moja moja. Sisi tumejipanga msimu huu raundi ya pili tupate pointi kwa kila timu ambayo tutakutana nayo, kwa sababu Coast sawa, timu mzuri inapambana, inahitaji matokeo na wao, umeona? Na sisi pia tuko vizuri zaidi ya wao. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kitu kizuri kuliko wao ili mradi upate pointi 3. Kila timu inakutana na Yanga sasa hivi inakuwa kama finali. Watu wanatamani kuchukua pointi 3, umeona? Kwa hiyo Coast kama wameongea kwamba wanataka kuchukua pointi 3 kwetu sisi sawa. Ikiwezekana watachukua, wakishindwa Mayele lazima ateteme.
Leo nategemea kuona nini ambapo kitapowasili kikosi cha Yanga uwanjani pale? Unategemea kuona wachezaji wa aina gani leo?
Mimi namwamini kila mchezaji ambaye atakayeanza, au atakayekaa benchi pia namwamini, kwa sababu hata ukiangalia performance ya Mzize, Mzize anatoka sabu anaingia na goli lake. Kwa hiyo mimi ni muumini wa kumwamini mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Yanga, ambaye ameaminishwa na Yanga kwamba akivaa logo ya Yanga anaipigania. Yaani anaipigania vile ipasavyo. Kwa hiyo kuanzia aliyokuwa benchi ambaye hajapangwa kabisa, amewahi mchezaji wote wa Yanga, mimi namwamini. Umeona? Kama yupo atakayekosekana kwa sababu amejeruhi sawa. Mechi inayokuja lazima atacheza. Kwa hiyo mimi ni muumini wa kila mchezaji aliyosajiliwa na Yanga. Atakapopata nafasi kwenye dakika 90 lazima afanye maajabu. Na waamini wachezaji wote.
Sawa sawa. Okay, leo anaenda kukosekana Tuisila kwa taarifa ambazo tumezipata jana. Unadhani kukosekana kwa Tuisila kuna athari yoyote?
Kwa cheza yake na kwa performance yake jinsi ilivyo kwenye mechi hizi mbili, hatuwezi kusema tuna hasara yoyote, kwa sababu sisi kila namba ukiangalia tuna wachezaji wawili watatu. Kwa hiyo kocha mwenyewe ndo ataamua kwamba Tuisila sasa hivi kashakuwa majeruhi, ni muingize nani? Ndo ataangalia kama atamuingiza Morocco, tuna Bernard Morrison mzee wa Kwakela. Kwa hiyo kama nilivyosema, yoyote atakayeanza kukava nafasi ya mtu fulani ambaye yuko majeruhi lazima afanye vizuri. Mchezaji yoyote amesajiliwa kuipambania Yanga, hata akikosekana mchezaji yoyote ambaye unamwamini wewe kwamba anaingia kila siku kambani, atakayeanza lazima aingie kambani vile vile. Kwa hiyo tunaamini wachezaji wetu na bado tunaendelea kuwasupport wachezaji wetu. Tuna imani kwamba wanaipigania Yanga kama tulivyowatuma, kwa sababu mashabiki sisi ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo lazima tuwatie nguvu na tuwatie moyo, technical bench lipambane vizuri, umeona, ili mradi sisi tupate furaha. Kwa hiyo Tunawaamini wachezaji wote wa Yanga waliosajiliwa na Yanga. Tunawaamini wanafanya vizuri na tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee kufanya hivyo vizuri hivyo hivyo. Kuna mwamba pale ambaye tunampigania kila siku aipeleke Yanga mbele zaidi, mwamba Engineer Hersi umeona anaipambania Yanga usiku kucha, usiku na mchana. Engineer tunamuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, Garibi tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu atuzidi kutuletea wachezaji wa tofauti tofauti waendelee kuipambania Yanga itufikishe kwenye ahadi ile ambayo tunaitegemea wana Yanga. Kwa hiyo sasa kukosekana kwa Tuisila tunajua kabisa pengo lake litazibwa na mchezaji ambaye atakayeanza leo mechi inayokuja, naye kama kawaida akianza anauwasha moto vile vile. Kwa hiyo hatuna hofu, ndio maana sisi tuna kikosi kipana sana na tuna wachezaji wengi wazuri.
Salamu kwa Fiston Mayele ambaye anamiliki magoli 11 mpaka sasa ni zipi kutoka kwako, na unategemea nini kuona mchezo wa leo kwake?
Mechi iliyopita tulipiga simu zikawa hazijapokelewa. Umeona? Na leo tutajaribu kupiga tena tuangalie kama kesho zitapokelewa. Kwa hiyo zikosa kupokelewa na kesho inakuwa tayari tushamaliza kwamba mwamba amekosa kupokelewa, simu zake zimekuwa za moto sasa hivi. Watu kila wakiweka simu sikiona hawapokei. Umeona juzi kule Geita watu hawajapokea simu, na kesho tunasubiria hivyo hivyo, vipi watapokea watapokea, kwa sababu leo simu lazima itapigwa. Yaani kwa swala la kupigwa simu leo lazima simu leo itapigwa, tutaangalia kesho vipi watapokea, kwa sababu simu zetu tukipiga wanaziona kesho yake. Kwa hiyo leo tunapiga simu tuangalie kesho wataziona miskolu ili watupigie. Kwa hiyo kama hatutupigia, na maana Mayele tayari kashamaliza. Mwamba huyu msimu huu kiatu ni cha kwake. Mungu mmoja, na tunaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Msimu huu mwamba Fiston Kalala Mayele, Kikongo wanasema mtoto mwenye bahati. Msimu huu kombe linakuja Jangwani, sawa? Kiatu kinaenda kwa mwamba Fiston Kalala Mayele. Hakuna kitu kimeniumiza msimu uliopita kama Mayele kukosa kiatu. Yaani imeniumiza sana kuliko hata kuchukua ubingwa. Yaani furaha ile kuchukua ubingwa ikaja kuniumiza na Mayele kukosa kiatu, niliumia sana. Ila msimu huu tunaendelea kumpigania mwamba, lazima atachukua kiatu.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.